Asante Bwana kwa ajili ya wiki iliyopita. Leo ni wiki nyingine. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa walioko kwenye madhabahu yako. Kila aliyeingia mahali hapa, Mungu usimwache. Ninajua kipo kitu kwa ajili yake. Ninaomba kwa ajili ya anga ya mahali hapa. Ninaomba kwa ajili ya ardhi ya mahali hapa. Kila aina ya nguvu za giza ninaziondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako ipitayo neema zote iwafunike watoto wako walio katika ibada hii. Baba, katika jina la Yesu tunayafungua malango ya mji huu wa Mtwivila, tunaifungua ardhi, tunalifungua anga la mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anga kwa damu ya Yesu, achilia majibu ya watu hawa, hiyo neema ya Kristo ikawe mahali hapa. Baba, tunalibariki jina lako, tunakutukuza kwamba Mungu wewe unatupenda na unatuwazia mawazo ya amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Karibu, shika Biblia yako, alafu soma kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 3 na mstari wa 15. Mwanzo ule mlango wa 3 na mstari wake ni ule wa 15. Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15. Mwanzo ule mlango wa 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen. Karibu kuketi kwenye kiti chako cha muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, haleluya. Tuko na kichwa cha somo kinachosema vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume. Vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume. Vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume. Na ni somo ambalo tulianza nalo wiki iliyopita na leo tunahitimisha. Hatuhitimishi kwa maana somo limeisha, bali tunahitimisha kwa maombi yatakayotusaidia kuanzia hapa kwenda mbele. Lengo la somo hili, ndani yake kuna malengo mawili. Lengo la kwanza ni kujua au kuweka mzigo utakaosaidia kuombea uzao wa kiume, lakini lengo la pili pia ni kupunguza vifo vinavyotokana katika uzao wa kiume. Lengo la kwanza ni kuomba kwa ajili ya uzao wa kiume, lakini lengo la pili ni kupunguza vifo vya uzao wa kiume. Tunapoangalia vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume, tulianza mahali fulani. Tulianza kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 34 na mstari wa 24. Tukakutana na habari ya Yakobo ameingia katika nchi ya Wahivi, na wakati ule Yakobo anakaribishwa kama mgeni. Kwenye ile nchi mfalme aliyekuwa akitawala alikuwa anaitwa Hamori, na alikuwa na mtoto wa kiume anaitwa Shekemu. Huyu Shekemu kila mara alikuwa akiketi kwenye kiti cha baba yake akiwa anaandaliwa kuwa mfalme baada ya baba yake kupita. Yakobo akiwa mgeni katika nchi ile, Yakobo ana mifugo mingi. Siku moja huyu Shekemu akiwa katika kuzunguka zunguka akamwona yule binti Dina mtoto wa Yakobo. Shekemu akamchukua akamfanyia ukatili, akambaka, alafu akamfungia ndani. Alipomfungia ndani, akaenda kwa baba yake akamwambia, ninaomba nenda kwa mzee Yakobo mwambie mimi nimempenda binti yake, nataka kumwoa huyu binti. Kwa hiyo atuambie mahari yoyote, sisi tuko tayari kutoa. Yakobo ni Myahudi, Shekemu yeye sio Myahudi, yeye ni mataifa. Huyu mzee anaenda kwa mzee Yakobo. Mzee Yakobo anamwambia yule mzee Hamori, kama kijana wako amempenda Dina Na anataka kumwoa. Basi tunaomba kinachotakiwa kufanyika, nenda kawaambie nchi yako yote, wanaume wote walio katika nchi hii watahiriwe, waingie katika tohara. Yule mzee anarudi anamwambia kijana wake Shekemu kwamba aina ya mahali tuliyoambiwa ni watu wote wa huu mji watahiriwe. Yule kijana kwa kuwa amempenda Dina, anamlazimisha baba yake kwamba hilo bora ni jepesi. Basi ikaitishwa mbiu nchi nzima, wanaume wote wakakusanyika. Yule mzee Hamori mfalme akamwambia, tunaye mzee Yakobo hapa katika mipaka ya nchi yetu, na hawa Waisraeli waliofuatana nao wana mabinti wazuri. Kwa hiyo ninaomba mzee, sisi tuende tukaingie kwao na wao waingie kwetu, lakini ili tupate kibali hicho, sisi wanaume wote wa huu mji tukubali kutahiriwa, na tutakapokubali kutahiriwa, hiyo itakuwa ni nafuu kwetu, kwa sababu sisi tutapata nafasi ya kwenda kwao na kuoa mabinti zao, na wao pia watakuja kwetu na kuoa mabinti zetu. Kwa hiyo undugu utakuwa umeingiliana. Yule mzee Hamori mfalme anawashawishi wanaume wote wa ile nchi, wanaume wote wanakubali kutahiriwa. Kaka yake Dina anaitwa Simeon pamoja na Lawi wanapata habari juu ya Shekemu, kile alichomtendea dada yao, ukatili aliyomfanyia dada yao. Wale vijana ndani yao wanakuwa na uchungu na hasira, lakini kwa wakati ule hawajui ni nini cha kufanya. Wanapokuwa na hasira hawajui nini cha kufanya. Hasa katika mstari huu wa 24, wanaume wote wa nchi wanatahiriwa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wakiwa wametahiriwa, wanaume wote wanaingia katika maumivu makali kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Simeon na Lawi wanachukua upanga, alafu wanaingia pale mjini, wanawaua wanaume wote waliokuwa katika ule nchi, wanaume wote wanauawa. Yakobo anasikia kile, Yakobo anaumia kwa sababu hakutegemea vijana wake wawili waweze kuwaua wanaume wote wa nchi. Yakobo akiwa katika kuhangaika kwamba ni mgeni katika ile nchi na vijana wake ndio wamefanya vile, Yakobo hajui cha kufanya. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ya kosa alifanya nani? Shekemu. Mauti inakuja kwa wanaume wote wa mji. Kwa nini hawa Simeon na Lawi wasiue tu Shekemu au na baba yake ambao wao ndio walikuwa wanahusika, lakini wanaua wanaume wote wa mji? Kwa nini? Ni nini kilikuwepo pale? Tunapoangalia juu ya vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume, msingi wetu mkubwa au moyo wetu wa somo uko pale kwenye iliyolenga. Inaeleza juu ya nini, kwa nini waliua wale wanaume wote na wasimuue tu Shekemu. Alafu tukaangalia kwenye kile kitabu cha Waamuzi kwenye ule mlango wa 20 na 21, tunaona yule mtu Mlawi kwenye kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 20, Mlawi anaenda katika nchi ya Yabesh Gileadi, nchi ambayo au mji ambao walikuwa wanaishi watu wa kabila la Benjamini. Wako pale, yule Mlawi akiwa na mke wake wanaenda kwa mapumziko. Anafika Yabesh Gileadi, anachukua nyumba, analala. Usiku vijana wachache wa Kibenjamini wanamtokea, alafu wanagonga ule mlango kwa nguvu mpaka wanaingia ndani kwa nguvu. Wanapoingia ndani kwa nguvu, yule Mlawi anashindwa namna ya kupambana nao. Wanamchukua yule mama wa Kilawi, wanamuua wale vijana wa Kibenjamini. Yule Mlawi anapoona mke wake ameuawa, anachukua ile maiti, anaikatakata vipande vipande, anaenda kuweka kwenye mipaka ya Yabesh Gileadi, mji ulikuwa ukiishi na Wabenjamini. Kwa nini yule baba anafanya vile? Kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao ya mke wake kuuawa. Hakuwa na namna ya kufanya. Tukaona kwenye kile mlango wa 21 sasa Israeli wote wakapiga mbiu wakutane. Kabila la Benjamini hawakukutana. Ndipo wanainuliwa mashujaa wanaweza kushika upanga, wanapanda mpaka Yabesh Gileadi, alafu wanaambiwa waue wanaume wote wa kabila la Benjamini. Kufumba na kufumbua, wanaume wote wa kabila la Benjamini wakajikuta wameuawa, hawapo tena. Sasa waliofanya ni Wabenjamini wachache. Na Benjamini huyu maana yake ni mtoto wa Yakobo, ni Mwisraeli. Anamuua kaka yake, anamuua mke wa kaka yake Lawi, anafanya ule uharibifu. Kwa nini wale Waisraeli wanapoita mbiu wasitume wale Mashujaa wakawaue wale wa Benjamini wachache waliofanya vile, wanaua wanaume wote wa kabila la Benjamini. Ni nini kilichokuwa kimejificha katikati yao? Tukaona kwenye kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa pili, mlango wa kwanza, Musa akiwa katika harakati za kuzaliwa, linawekwa zuio la watoto wote wa kiume watakapozaliwa wauawe. Kwenye kitabu cha Mathayo ule mlango wa pili, Yesu akiwa katika kuzaliwa, kuna zuio linawekwa katika nchi, watoto wote wa kiume wazaliwe. Kwa nini? Watoto Musa, wakati wa Musa watoto wote wa kiume wanatakiwa kuuawa. Kwa nini wakati wa Yesu watoto wote wa kiume pia wanatakiwa kuuawa? Tunapojifunza juu ya vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume, vita hii ya kiroho iliyolenga kuua ni vita ambayo haipiganwi mwilini zaidi, bali ni vita inayopiganwa rohoni zaidi. Ili uwe na maarifa juu ya vita ya kiroho iliyolenga kuua uzao wa kiume, ni lazima Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu adui anapolenga kuua uzao wa kiume, kuna kitu ambacho adui amekilenga kukiua. Tukasema katika uzao wa kiume, angalia, tulikuwa na mbinu ya kumuinua mtoto wa kike. Sasa mtoto wa kike ameinuka, angalia mtoto wa kiume bado yuko chini. Kwa hiyo tulitumia nguvu kubwa kuinua mwanamke, kitu ambacho sio kibaya, ni kizuri. Lakini wakati ule tunatumia nguvu kumuinua mtoto wa kike, ilikuwa tutumie nguvu hiyo hiyo kuhakikisha na huyu mtoto wa kiume arudi nyuma. Sasa leo hii angalia, kila mahali watoto wa kike ni wengi, kila mahali wanaume ni wengi. Sio kwamba wanaume hawapo, wapo, kuna mahali adui amewabana. Sasa sisi kama kanisa hatuna mpango mwingine wa kutengeneza sera mbalimbali juu ya kuinua uzao wa kiume. Sisi sera yetu ni kurudi kwenye madhabahu na kumlilia Bwana. Mahali ambapo huu uzao wa kiume tuliusahau, lazima turudi kwenye madhabahu na kumlilia Bwana. Tunapoongelea juu ya vita iliyolenga kuua uzao wa kiume, hii vita iko kwenye ngazi tatu tofauti. Ngazi ya kwanza imeachiliwa katika ngazi ya eneo. Ngazi ya pili imeachiliwa katika ngazi ya kikabila. Ngazi ya tatu ni ngazi ya kitaifa. Vita iliyolenga kuua uzao wa kiume inatembea katika ngazi tatu tofauti: ya kieneo, ya kikabila na ya kitaifa. Na vita hii ni vita ambayo iko rohoni kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Sasa angalia katika mstari huu ambao tumeusoma, kitabu hichi cha Mwanzo. Kitabu hichi cha Mwanzo. Kabla tujaingia kwenye hichi kitabu cha Mwanzo, tulikuwa na tulilinganisha, tulikuwa na ulinganifu wa familia mbili kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa pili mpaka mstari wa 4. Unaona anatoka mwanaume Mlawi anakutana na mwanamke Mlawi, alafu anazaliwa. Mama Mlawi anapata mimba, mimba ile ndio ilikuwa ya Musa. Tukaona baada ya pale hatuoni mwanaume Mlawi tena akiendelea. Tukaanza kujiuliza baba yake Musa yuko wapi? Maana yake mama Musa baada ya ujauzito, tulitegemea yule baba awe karibu na yule mama Musa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya uso wa nchi kuna zuio la kuua wanaume wote. Kwa hiyo yule baba tu ilikuwa ni kitendo cha kujiongeza. Kama huyu mke wangu ni mjamzito, huenda huyu mtoto aliyebebwa ni wa kiume, na kama wa kiume, sisi kama familia tuone tunamlindaje au tunamtunzaje huyu mtoto. Mama Musa akazaa mtoto wa kiume, akamficha ndani ya miezi mitatu. Alipoona hawezi, mama anaenda kutengeneza kisafina, anaenda porini, anatengeneza kisafina, anakipaka lami, alafu baadaye anamweka mtoto. Anapomwachilia ndani ya maji, yule mama kwa uchungu, yule mama anaanguka pembeni. Dada yake Musa alikuwepo pembeni, akawa anaangalia kile kisafina namna kinavyokwenda. Tukasema wakati tunamuona mama Musa anajifungua, anamficha mtoto kwa miezi mitatu, baba Musa alikuwa wapi? Tulitegemea ile kazi ya kutengeneza kile kisafina ifanywe na baba, lakini baba hatumuoni. Huyu baba alikuwa wapi? Sasa tukaangalia mambo matatu. Tukaangalia kwenye ile familia ya Yesu wakati Yesu anazaliwa kwenye kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 13 na wa 14. Unaona hii Mungu anaongea na Mungu na Yusufu kwamba mchukue mkeo, mchukue Mariamu na mtoto, kimbia naye kule Misri. Huku kwa baba Musa, baba Musa hawajibiki. Huku kwa Yesu, Yusufu anawajibika. Lakini kwenye ule mstari wa 17 tunaona Herode alipoona ameziakiwa, Herode akatuma watu wanajeshi wakaue watoto wa kiume wote. Kwenye mstari wa 17 tukaona Anayelia ni nani? Ni Raheli. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Raheli akawa anawalilia watoto. Nikasema kwenye kile kitabu unapoona Raheli anawalilia watoto, tulitegemea kumuona Yakobo akiwalilia watoto, lakini Yakobo haumuoni, unaona Raheli akilia. Kile kitendo cha Raheli kulia, Raheli alikuwa anawakilisha wakina mama wote duniani juu ya kuwalilia watoto, juu ya kulilia uzao wa kiume. Tunapokuja kwenye swala la uzao wa kiume, ilikuwa ni rahisi kusema, kwani tusiite tu semina ya wanaume tuwaombee pamoja? Swala la kuombea wanaume ni swala la kanisa. Swala la kuombea wanaume ni swala la kanisa. Ni lazima wakina mama na mabinti tusimame na kuombea uzao wa kiume, na sisi wanaume tuweze kujiombea sisi kama uzao wa kiume. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tutakapopata nafasi tena tutakuja kuongea sasa juu ya uzao wa mwanamke. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaposema mwanamke, mwanamke ndiyo kanisa kibibilia. Sasa kwenye kile kitabu cha Nehemia ule mlango kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, miongoni mwa Nehemia anaporudi Yerusalemu, mambo ya kufanya anaambiwa, waambiwa kina mama wa Yerusalemu waombe toba kwa ajili ya wanaume wa Yerusalemu. Kwa hiyo swala la kumwombea mwanaume na kijana wa kiume ni swala la sisi wote kama kanisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu ile ile tuliyoitumia kwa ajili ya kuhakikisha mwanamke anakuja na anapata nafasi, ndio nguvu hiyo hiyo tuitumie kuhakikisha na mwanaume anarudi kwenye ile nafasi yake. Tunapoongelea juu ya mwanaume, tunaongelea juu ya mambo kadhaa. Mwanaume kibibilia, mwanaume ni mbegu. Mwanaume kibibilia, mwanaume amebeba utambulisho. Ili ukoo uendelee, lazima unahitaji mwanaume. Mwanaume kibibilia ndani yake amebeba ongezeko, huyu mwanaume. Kwa hiyo tunapomwacha adui akaachilia vita ikaua kwenye huu uzao wa kiume, tafsiri yake tumepoteza mbegu katikati ya familia. Tafsiri yake tumepoteza utambulisho katikati ya familia. Tafsiri yake tumepoteza kuongezeka katikati ya familia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu. Katika kitabu hiki cha Mwanzo, neno la Mungu linasema ni baada ya anguko lililotokea katika ile bustani ya Eden. Mungu kwa mara ya kwanza anasimama kama hakimu katikati ya mahakama. Anamuita mwanamke, anampa adhabu. Anamuita mwanaume, anampa adhabu. Anamuita nyoka, anampa adhabu. Sasa katika mistari hii ambayo tumeisoma, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na mstari wa 15, anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na kati ya uzao wako na uzao wake. Biblia inapoongelea juu ya habari ya uzao hapa, haiongelei juu ya habari ya mtoto. Biblia inaposema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wake, yaani kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Anaposema juu ya uzao hapa, neno uzao halijatumika kama watoto. Ukirudi kwenye lugha asili, neno uzao limetumika kama seed of, kama mbegu. Kwa hiyo Mungu anaposema nitaweka uadui kati ya uzao wako, maana yake nitaweka uadui kati ya mbegu na mbegu ya shetani. Nachotaka ukione hapa ni kwamba vita ya asili kati ya uzao wa mwanamke, vita ya asili kati ya uzao wa kiume na nyoka ilianzishwa kabla hata huyu mwanaume, baada tu ya kuharibu pale kwenye ile bustani ya Eden. Kwa hiyo hii ni vita ya asili iliyoanza tangu na tangu. Sasa anaposema uzao wako, maana yake anaongea juu ya mbegu ya huyu mwanaume. Anaposema uzao, kwa hiyo anaongelea juu ya kile ni zaidi. Sasa anapoweka vita au kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, tafsiri yake huyu mwanyoka anachokiwinda kwa huyu mwanaume ni kile ambacho huyu mwanaume amekibeba, ambacho Mungu ameweka ndani yake. Tunapoongelea juu ya vita ya uzao, jambo la kwanza tulisema adui anachokiwinda kwenye uzao wa kiume, anaachilia roho ya mauti. Jambo la pili, adui anapanda magonjwa yanayohakikisha huyu mwanaume atalala kwa muda mrefu, hatafanya, hatawajibika kile ambavyo anatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo kuna aina ya magonjwa atayaachilia, ataachilia sukari, ataachilia hiyo pressure, Najua huu utamlaza huyu mwanaume kwa muda mrefu, na akifanikiwa kuachilia huo ugonjwa, kile alichokuwa anakiwinda kwenye huu uzao wa mwanamke anakuwa amefanikiwa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunafahamu wote ni kibiolojia na kibibilia pia. Mtoto anapokuwa tumboni, kwenye tumbo la mama, damu inayotumika kumtengeneza yule mtoto ni damu ya mwanaume, si ndio? Damu ya mama tu inamsaidia yule mtoto kutengeneza mwili wake kwa akiwa ndani ya tumbo. Sasa anaposema juu ya habari ya uzao, maana yake anachoongelea ni uzao wa kiume. Kwa hiyo kama huyu mtoto anapokuwa tumboni, maana yake kilichotengeneza huyu mtoto ni damu ya mwanaume. Ingekuwa ni damu ya mwanamke ndio inamtengeneza huyu mtoto akiwa tumboni, basi Yesu asingekuwa mtakatifu. Yesu anakuwa mtakatifu kwa sababu Mariamu alisema litawezekanaje hili na mimi simjui mume? Mungu akamwambia Roho Mtakatifu atakufunika. Kwa hiyo kile kilichoingia tumboni hakihusiani. Mariamu anatumika tu kama kiwanda cha kutengeneza ule mwili wa mtoto, lakini vyote ni kutoka kwa baba yake aitwaye Mungu. Kwa hiyo anapokiwinda nyoka ni anawinda kile kilichobebwa na huu uzao wa kiume. Sasa katika mistari hii unaona ni vita ya asili ambayo iko kati ya uzao wa mwanaume na kati ya uzao wa nyoka imewekwa pale. Kwa hiyo huyu mwanaume hawezi kujitetea kwa namna moja au nyingine. Huyu mwanaume ili afanikiwe ni lazima ajue yeye kujiombea, lakini lazima pia wewe mama, wewe binti ujue namna ya kumwombea. Kwa sababu adui anapofanikiwa kuua kile Mungu alichoweka kwa mwanaume, hasara haiendi kwa mwanaume peke yake. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona Shekemu alikosea, eh? Anaruhusu wanaume wote wa nchi wanakufa. Kile kitendo cha wanaume wote wa nchi kufa, tafsiri yake ni kwamba waliokuwa kwenye ndoa wakajikuta wako wajane. Mabinti waliokuwa wanataka kuingia kwenye ndoa wakajikuta hawana watu wa kuolewa naye. Anataka kuolewa, muda wake umefika, lakini nani atamuoa? Wanaume wote wa nchi hawapo. Kwa hiyo tunapokuja kumwombea mwanaume, lazima tumwombee kwa sababu ya hasara ya huyu mwanaume. Adui atakapofanikiwa kupandikisha cha kwake, hasara ni kubwa. Jamii nzima ikajikuta ghafla iko kwenye hasara. Walio kwenye ndoa wanalia, wanaotaka kuingia kwenye ndoa nao wanalia. Kwa hiyo tunapomwombea mwanaume, tafsiri yake ni kwamba tunapomwanafahamisha huyu mwanaume arudi kwenye ile nafasi yake, maana yake ni kwamba huyu mwanaume anapokaa kwenye ile nafasi, kusudi la Mungu linatimia. Jambo la pili, la tatu tu ambalo tuliona ni kwamba adui anapolenga kuua uzao wa kiume, adui anachokifanya ni kumuondoa huyu mwanaume kwenye nafasi ambayo huyu mwanaume alitakiwa kuwa. Mwanaume ni kichwa, kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo na mwanaume ni kichwa cha. Kwa hiyo adui anapofanikiwa kukamata kichwa, mwili unaweza kwenda peke yake bila kichwa? Mwili hauwezi kwenda peke yake bila kichwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea huyu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia pia kwenye kile kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 12. Wewe unaweza kuanza ule kitabu mlango kile mlango 12:1, lakini nataka tusome mistari kadhaa tu kulingana na muda. Nitasoma ule kuanzia wa 16. Ile wa 16 Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule ulioutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake, akafanya vita juu ya uzao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Unapoanza kwenye kile kitabu hichi cha Ufunuo mlango 12 mstari wa kwanza, ni juu ya mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito. Nyoka akajipanga ili kuhakikisha kile kinachozaliwa anakiua. Sasa habari hii inaendelea. Kwa nini nyoka alijipanga kuua? Kwa sababu aliona kilichozaliwa, kinachotarajia kuzaliwa ni uzao wa kiume. Na tunajua adui huwa anaona kesho ya mtu kabla wewe hujaiona hiyo kesho. Kwa hiyo alipoona ni uzao wa kiume unazaliwa, akajua ndani ya huu uzao wa kiume kuna kitu ambacho Mungu amekiweka. Na huyu mtoto wa kiume akifanikiwa kuzaliwa, Akaja hapa duniani, maana yake anaenda kutimiza kile Mungu alichokiweka ndani yake. Sasa kukawa na vita. Joka huyo ambaye ametoka baharini anataka kuua ule uzao wa kiume. Mungu ndipo akamtuma malaika Mikaeli. Mikaeli akamshinda yule nyoka. Biblia inasema akamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake upande wote wa nchi ulikuwa upande wa mwanamke kuhakikisha kile kilichoko ndani ya mwanamke kinazaliwa. Akazaliwa yule mtoto wa kiume na Mungu akamtunza. Nyoka alipoona ameshindwa kwenye ile vita, maana yake alitupwa. Huyu nyoka ndio Ibilisi, akatupwa kule juu mbinguni. Kwa hiyo ameshuka huku chini, ana hasira kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Sasa angalia hasira yake anaimalizia wapi? Alipoona ameshindwa kumuua yule mtoto wa kiume, Biblia inasema akarudi kuangalia uzao wa kiume uliosalia. Akarudi kuangalia uzao wa kiume uliosalia, anachotaka ni kuua kile kilichoko ndani yao. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni hivi wapendwa katika Kristo, hakuna aliyezaliwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila aliyekuja hapa kuna kitu ambacho Mungu aliona kimepungua. Kwa hiyo anapomleta mtu anaweka ile package ambayo huyu mtu akikaa hapa anaweza kufanya kile ambacho Mungu anataka huyu mtu afanye kwa wakati ule. Kwa hiyo hakunaga aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hakunaga aliyoko duniani kwa bahati mbaya. Ni wewe tu kukaa vizuri kwenye madhabahu kuomba ili Mungu akuonyeshe kile ambacho amekuletea hapa duniani ni nini. Kwa hiyo anapoona mwanamke anazaa, nyoka tayari anajua kwamba kile kinachotakiwa kutokea ni nini. Tumesoma kwenye kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 5. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikufahamu. Sasa Mungu na Yeremia walikutana wapi? Walijuana wapi? Ni katika ulimwengu wa roho. Kwamba Mungu anamwambia Yeremia, sasa dunia inahitaji nabii. Kwa hiyo kama dunia inahitaji nabii, ni wewe ndio unataka uende ukawe nabii, ukasimame katikati ya hili taifa. Kwa hiyo Yeremia hajawekwa kwenye tumbo la mama Yeremia, tayari Mungu anajua huyu ni nabii. Anawekwa kwenye tumbo, tayari huyu ni nabii. Anatokea duniani, Yeremia anaona ile kazi ni nzito. Maana yake alipoangalia mbele akaona ufito wa mlozi, Yeremia akaondoka, akaogopa. Ile ufito wa mlozi maana yake ni fimbo, ni adha zile ambazo atakutana nazo juu ya kile alichokibeba hapa duniani. Kwa hiyo Yeremia akaanza kuogopa kwamba mimi ni mtoto mdogo, sijui. Mungu akamwambia hapana, yani hii kazi ni lazima wewe uifanye. Hichi kikombe ni lazima wewe ukinywe. Maana yake ninapokutoa mbinguni nilikuleta ili ufanye kazi hii. Kwa hiyo hauwezi kunikimbia. Kwa hiyo hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo adui anachokiwinda kwenye huu uzao wa kiume, anajua kilichobebwa na uzao wa kiume ni kitu fulani. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuhakikisha kile kilichoko ndani ya huu uzao wa kiume hakitokei. Kwa hiyo akarudi kuangalia waliosalia. Hao waliosalia, adui anahakikisha anaua kile kilichoko ndani yao ili kisiweze kutokea. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anaua kile kilichoko ndani yao ili kisiweze kutokea. Sasa Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Tafsiri yake, tunapouombea uzao wa kiume lazima tutumie damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu ndani yake imebeba ushindi ili kuhakikisha kile kilichoko ndani ya huu uzao wa kiume hakiishi njiani, lazima kiende kikatokee mahali. Adui katika dunia ya sasa tumeona anapambana kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Tunaona anaachilisha, ameachilia roho za ushoga kwa huu uzao wa kiume. Anachokiwinda ni huu uzao wa kiume usiongezeke, kwa sababu anapofanikiwa kuweka ushoga, hii familia haiwezi kuongezeka. Adui anachokifanya, juzi nilikuwa Image kwetu, na mama mmoja akaniambia, mchungaji, unajua sasa hivi tuna kazi sana. Zamani sisi tulikuwa tunasikia kama dawa ya kulevya, tukafikiri yako huko Ulaya, sasa yako hapa Image. Akasema dunia inaisha. Sasa ukiangalia wale vijana pale, wengi wako kwenye ugoro, wengi wako kwenye pombe, wengi wako kwenye kucheza kamari. Ndio maisha ya vijana ambayo adui amewabania kule. Sasa sisi kama wazazi, kuna wakati tunaangalia alafu tunaona sawa, kwa sababu adui anachokifanya ni kuifanya dhambi izoeleke iwe jambo la kawaida ili wewe usishtuke tena. Kuna wakati unaweza kuiona hii dhambi watu wakaiogopa, lakini adui anachokifanya usiogope, ni kuizoelea, yani kuifanya hiyo dhambi iwe kitu cha kawaida ili hawa watu waizoee hiyo dhambi. Alafu watakapoizoea hiyo dhambi wenyewe muone ni kitu cha kawaida, alafu kanisa lisiombe kwa sababu ni kitu cha kawaida kimetokea. Kwa hiyo ukiona Wewe jiulize, kama taifa tunakuwa na vijana wanaoamini ili wawe matajiri lazima wakabeti. Baada ya miaka kadhaa mbele ijayo, tutakuwa na taifa la aina gani? Tutakuwa na vijana wa aina gani? Angalia uvutaji wa bangi na ulaji wa madawa ya kulevya leo, wanaohusika wengi ni wakina nani? Vijana wa kiume. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna vijana wa kike ni wachache, wengi ni vijana wa kiume. Sasa angalia hawa vijana wa kiume walio wengi wakiendelea na hii, tutakuwa na wanaume wa aina gani hapo baadaye? Tutakuwa na watu wasiowajibika, tutakuwa na idadi kubwa ya vichaa. Sasa sisi kama kanisa tunapoiona hii hali lazima turudi kwenye madhabahu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe ni binti, kama wewe una mtoto wa kike, unatamani huyo mtoto wa kike aje kuolewa na aje kuwa na maisha yake, hata kama huna mtoto wa kiume leo, lazima uombe kwa ajili ya huyo mtoto wa kiume. Kwa sababu binti yako itafika wakati wa kuolewa, ataolewa na nani? Na teja. Ataolewa na nani? Kwa hiyo lazima tuwekeze kama kanisa kuhakikisha huu uzao wa kiume, kuna mahali adui amewabana, huu wanarudi katika makusudi ya Mungu ambayo Mungu aliwaweka. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyoka anapogonga uzao wa kiume kisigino, anachokiondoa ndani ya uzao wa kiume ni utayari, kwa sababu utayari uko kwenye miguu. Kisoma kwenye kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6, kwenye zile vita za kiroho, miguu inasema na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa Injili. Mahali popote ili tuweze kwenda kuhubiri Injili lazima tuombee miguu. Kwa hiyo akifanikiwa kuigonga hiyo miguu, anachoondoa ni ule utayari wa huyu uzao wa kiume wa kufanya kile ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya. Alafu anachokifanya nyoka, anaweka utayari wa kufanya mambo mabaya. Ndio maana angalia kwenye kwaya ya vijana utakuta una vijana wachache, wakina dada ndio wengi. Sio kama vijana hawako. Nenda kwenye beti utakuta wamejaa. Kwa nini wanajaa kwenye mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, alafu kwenye mambo ambayo yanampa Mungu utukufu hawaonekani? Ni kwa sababu nyoka aliondoa tayari ndani yao. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo tunapouombea huu uzao wa kiume, maana yake tunaomba juu ya kuhakikisha ile roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye huu uzao wa kiume inaondoka. Ile roho ya mauti iliyoachiliwa kwenye huu uzao wa kiume inaondoka. Magonjwa yawayo yoyote adui aliyopanda kwenye huu uzao wa kiume yanaondoka. Tunaposimama kwenye huu uzao wa kiume, tafsiri yake ni kwamba tunamwambia Mungu ule utayari uliokuwa kwenye huu uzao wa kiume na adui akafanikiwa kuondoa, huo utayari tunaomba urudi. Utayari huo unaporudi, huyu mwanaume atasimama kwenye nafasi, atasimama kama baba, atasimama kama familia. Wewe angalia kwenye familia ya wazazi wenye watoto, inapotokea mtoto wa kiume kwenye hiyo familia haeleweki, anayehangaika na huyo mtoto wa kiume ni nani? Baba, mama? Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.